UWAKA Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kadiri ya taarifa tulizozipata leo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, wamehudhuria wanaume 9,000 na kitu katika viwanja hivi vya Loyola katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Samahani baba, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Pasco Maziku, ni mratibu wa utume wa familia ya Nyumba Aminifu. Mada yako nzuri sana.
Salama.
Naomba uniambie walau jambo moja tu ambalo unafikiri wanaume wakijirekebisha kanisa litasonga mbele katika utume.
Nadhani kama tulivyoongelea mada ya imani na Mkristo Mkatoliki, tukiweza kuiweka imani katika matendo, hasa katika dhana nzima ya uadilifu na maadili, sababu imani yangu ya kweli inaonekana pale ninapoweka katika uadilifu na uaminifu. Maanake niwe mwaminifu kwenye maisha yangu ya ndoa, mwaminifu katika maisha yangu ya sakramenti. Ndio imani pekee ambayo naweza kuishi kwa njia ndogo na fupi, uaminifu na uadilifu. Baba awajibike katika kuilea na kuitunza familia yake na awarithishe watoto yale ambayo ni tunu za kanisa.
Baba, mimi nakushukuru sana. Naomba ujitambulishe hapo niambie una kitabu chochote ambacho umeandika kina mengi hayo uliyoyafundisha siku ya leo.
Kwa majina naitwa Padre Benson Mapunda, ni padre wa shirika la Ndugu Wadogo wa Fransiskano wa Konventuali. Kimakazi niko Morogoro, ambapo nafanya utume katika nyumba ya malezi. Kwa kweli kwa sasa hivi sina kitabu chochote ambacho nimeandika, ila nipo kwenye mchakato.
Aha.
Ndio.
Basi hongera sana. Nasubiri nitakuwa wa kwanza kusoma kitabu chako. Na hongera sana kwa mafundisho mazuri.
Amina, asante. Asante sana.
Basi nikutakie utume mwema na tuendelee kuombeana.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Basi ulikuwa na Padre Benson ambaye alikuwa ni mmoja wa watu wa mada katika semina hii ya utume wa wanaume wa Katoliki UWAKA hapa katika viwanja vya Loyola. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari asubuhi.
Njema kabisa. Mimi naitwa Pasco Maziku, niko katika utume wa familia ya Nyumba Aminifu.
Ndio.
Umeshiriki semina kikamilifu.
Ndio.
Naomba jitambulishe, uniambie walau mawili matatu uliyoyachota kutoka katika semina hii ya UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Aha, mimi jina langu naitwa Rodger Xavier Kasege. Nimetoka parokia Mtakatifu Benedikto Abate Wazo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa semina hii. Tumepata kile ambacho tulistahili. Semina iko vizuri, tumefundisha mafundisho mazuri. Tunamshukuru Mungu, tutakwenda kuyafanyia kazi kwenye familia zetu, kwenye parokia zetu na kwenye jumuiya zetu. Asante, tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kutuandalia semina nzuri ambayo imekwenda sawa sawa na utume wa wanaume Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Nakupongeza sana, endelea kufuatilia matangazo yetu pia.
Asante.
Sana, nashukuru sana pia.
Asante sana.
Amina, amina.
Haya. Basi natafuta pia niweze kuongea na mama mmoja. Kulikuwa na kina mama kadhaa ambao wameshiriki hapa, lakini nataka tu kujua ni kwa nini hasa, kwa sababu huu ilikuwa ni semina kwa ajili ya wanaume, lakini tumeona baadhi ya kina mama. Anti, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Paskali Maziko, niko kwenye utume wa familia. Wewe umebahatika kushiriki semina ya UWAKA, lakini naamini ulishiriki pia semina ya WAWATA. Hebu niambie, jitambulishe hapo, niambie umeionaje semina ya UWAKA?
Naitwa Agata Kayanda, mwanakwaya BMM. Naona ni nzuri, inapendeza.
Ndio.
Ndio.
Unaonaje kama wangekuwepo pia na WAWATA katika semina hii?
Ingefurahi zaidi.
Ndio. Hongera sana na mmeimba vizuri sana, naipenda kwaya yenu.
Nashukuru.
Basi ni mmoja wa hawa wanakwaya wa BMM kutoka Yombo Vituka. Hongereni sana kwa kwaya nzuri.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante sana.
Mgonjwa ndani. Kwa hiyo tunaomba uende huko ukaisogeze gari yako ili hiyo gari yenye mgonjwa iweze kuondoka kwa haraka. Asante. Na gari namba T 480 CDU halikadhalika pia uende huko umepaki gari yako na huko umeizuia gari zingine. Tafadhali uende kwa sogeza kidogo ile gari nyingine iweze kutoka. Asante.
Mzee, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unakimbia naona kidogo. Mimi naitwa Paskali Maziko, ni mratibu wa utume wa familia ya Nyumba ya Aminifu, na nimeshiriki kikamilifu katika semina hii ya UWAKA.
Amina. Ndio. Sawa sawa.
Naomba tujitambulishe hapo, useme walau neno moja, umeionaje semina hii?
Mimi naitwa Joseph Kadala.
Ndio, kutoka parokia gani?
Semina kutoka parokia ya Agustino Tembo, Mtakatifu Agustino Temboni.
Ndio, ndio.
Kwa kweli kwa mara ya kwanza wanaume tumetekeleza, alafu vile vile na tuko 10,000.
Tumetokelezea. Wamesema tumefika kama wangapi? 10,000.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sasa kwa kweli safari wamenani vizuri mno, hata maandalizi yalikuwa mazuri, hatukutarajia, na kila kitu kimekuwa ni.
Wamefanya vizuri. Sawa kabisa. Neno moja ambalo unaweza kuwaambia wanaume ambao wameikosa hii semina.
Neno nalotaka kuambia na washauri safari nyingine ikiwa nani kama hii wajitokeze kwa wingi zaidi, tuweze kuvunja rekodi zaidi ya hii tuliyofanya mwaka huu.
Ndio. Asante sana. Hongera sana.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Amin.
Basi unaona walau baadhi ya wanaume ambao wameshiriki kwenye semina hii. Mama, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Paskali Maziku, mratibu wa utume wa familia Nyumba Aminifu. Nimeshiriki semina hii ya UWAKA Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam leo, lakini kulikuwa na kina mama kadhaa kama wewe ambao na nyinyi kama WAWATA mmekuja kuwaunga mkono wanaume. Naomba ujitambulishe hapo, niambie walau neno moja, umeionaje semina hii kwa wanaume?
Kwa jina naitwa Celestina Msati, natoka familia Takatifu Mlati, ni mlezi wa utoto mtakatifu. Kwa kweli leo imekuwa nzuri sana, nimependa hata mimi sana,
Ndiyo. Na unaonaje kama wakiunganishwa UWAKA na WAWATA pamoja ikapigwa semina itakuwaje?
na itakuwa vizuri zaidi, itapendeza sana.
Sawa kabisa. Basi mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Asante.
Haya, asante. Njoo. Njoo na zawadi yako.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za leo?
Njema kabisa. Mimi naitwa Pasco Maziku, naomba kumalizia kwa kusikia kutoka kwako.
Amina.
Umeshiriki semina hii ya UWAKA.
Ndiyo baba.
Kina mama wamekuja kutuunga mkono wanaume.
Ndiyo baba.
Naomba ujitambulishe hapo niambie umeionaje.
Asante sana. Kwa majina naitwa Beti Mwakalinga. Mimi natokea parokia Watakatifu Wote Kiluvya. Pale ni mwenyekiti wa WAWATA, lakini pia ni katibu wa WAWATA wa Dekania. Nimekuja leo kushiriki kwenye hii washa. Kwa kweli nimehamasishwa sana na wababa walivyojitokeza kwa wingi sana sana sana. Na hata parokiani kwangu kwa kweli tulihamasishana sana na wababa wengi pia wamejitokeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mada zilizotolewa naamini kabisa kwamba sasa watayaishi yale ambayo wamefundishwa. Wamesema ni mada nzuri na kwamba haitakuwa mara ya mwisho kuja, huu ni mwanzo tu.
Ndiyo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Basi mimi nakushukuru sana. Unaonaje kama wakiunganisha WAWATA na UWAKA?
Wangeunganisha, yani hapa pangekuwa hapatoshi, hapatoshi kabisa kakaangu.
Pangekuwa hapatoshi.
Basi tuombe Mungu basi itokee siku moja tuunganishwe pamoja, kwa sababu tunapoitisha semina za ndoa wakati mwingine wanaume wengine wao wanajificha, lakini wakija kama UWAKA na WAWATA watakuja tu na wake zao.
Ndio, ndio, ni kweli. Amina.
Amina. Basi nakushukuru sana Dabeti.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Amina. Asante. Basi mtazamaji wa Maternal Lives TV, walau hawa wachache umewasikia walioshiriki semina hii ya UWAKA ambao tunaambiwa wanaume wapatao 10,000 wameweza kushiriki katika viwanja hivi vya Loyola, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.